Haleluya. Nataka kufundisha kwa ufupi. Tunataka kuangalia siku za mwisho. Yesu alipokuwa katika milima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwambia, ni lini Bwana ile itakapokuja ile siku ya Bwana, yani siku ya mwisho itakuwa ni siku gani? Waliuliza kwa sababu walikuwa wanataka kujua siku ya mwisho ya dunia kuisha ni lini. Yesu akawaambia, akawaeleza siku ya mwisho kutakuwa na hii na hii na hii. Mtakapoona haya ujue nimekaribia, ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa sababu walikuwa wanataka kujua ni lini siku ya mwisho, ni nini kitatokea wakati siku ya mwisho. Haleluya. Kwa sababu maandiko yanasema, Yesu akasema, enendeni duniani mkahubiri Injili, mkisema ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ndio Yesu aliwaambia. Akawaamuru ya kwamba waende wakisema kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa njia nyingine, yani dunia inaisha, alafu tunakuwa na ufalme ama utawala nyingine ya Mungu. Tunatawaliwa na Mungu. Siku inakuja ambayo hatutakuwa na utawala wa binadamu. Ni Mungu atakuwa anatawala na watu wake. Ni Mungu ambaye atakuwa anaongoza watu wake katika ufalme wa Mungu. Maana hii dunia itakuwa imeondolewa, imekunjwa kama karatasi, kama ukurasa na kutupwa kwenye ziwa la moto. Sasa wanafunzi wakauliza, ni lini kutakuwa na nini? Dalili yake itakuwa ni nini? Haleluya. Haleluya. Yesu akawaambia, mtakapoona mharibifu amekanyanga mahali patakatifu, mjue ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Mtakapoona yule mharibifu amekanyanga mahali patakatifu, mahali pa watu wa Mungu, ndipo mtakapojua ya kwamba ile ufalme nimekaribia. Sasa dunia inaisha, kwa sababu dunia hii lazima iishe, lazima itupwe kwenye jehanamu, na mbingu mpya na dunia mpya ikaumbwa ya watu wa Mungu. Hii inaondoka. Haleluya. Hiyo mtu wa Mungu lazima uwe na imani ya mambo haya kwamba nitaondoka dunia hii, nitaishi mbinguni, nitaishi na Mungu. Hiyo ndio mtu wa Mungu, lazima uwe na hiyo. Na kama hauna hiyo, hauna tumaini. Na mtu wa Mungu unakaa ukijua niko kwa safari, hapa sio nyumbani, ninaenda kwa baba yangu na nitaishi na Mungu milele na milele. Hiyo ndio tumaini katika watu wa Mungu. Ni lazima uwe na hiyo tumaini. Na kama hauko hiyo wewe hujui unaenda wapi, basi inabidi tena urudie Mungu akufahamishe, Roho Mtakatifu akufahamishe hapa si nyumbani. Hata waliokufa katika Kristo wanafufuka, haleluya, na kuingia katika uzima wa milele. Haleluya. Kwa hivyo hapa sisi tunaenda na dunia hii inaisha. Unajua wanafunzi wa Yesu wakaanza kumuonyesha Yesu jinsi Jerusalem ilikuwa Jengwa kama Nairobi. Akamwambia, unaona hii manyumba kubwa kubwa imejengwa. Mwokozi Yesu, angalia. Yesu akawatazama. Akaambia hakuna jiwe itakaa kwa jiwe nyingine, yote itabomoka. Sasa walikuwa wanafikiri ya kwamba Yesu ataanza kusifu ile mijengo. Lakini aliambiwa ya kwamba hakuna jiwe kama hii, hakuna nyumba itasimama. Hiyo magorofa mnaona kule New York, America, Britain, manyumba ya ajabu ilijengwa, magorofa 20, 30, 110, nyumba imeenda mpaka huko juu. Yesu akasema hakuna jiwe litasalia kwa jiwe lingine, yote itaboromewa, itaboromoka. Sasa walikuwa wanataka kusifu vile imejengwa, lakini Yesu akamwambia siku za mwisho hakuna jiwe, kumaanisha ya kwamba hii manyumba yote itaenda chini. Tunasoma kwa Mathayo 24. Nataka msomaji uende haraka kidogo ili niweze kufundisha. 24 mstari wa kwanza mpaka 13, uende mpaka 14. Kwa maana hii ya kwamba Yohana aliona mtu aliyehubiri katika nyikani akiambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, tengenezeni njia ya Bwana. Itengeneze njia ambaye Mungu anakuja kupitia, kwa sababu Yesu anakuja.
Mathayo 24 mstari wa kwanza. Yesu akaenenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia. Lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa, mtetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mstari wa 15. Basi hapo mtakapoiona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Mstari wa 20. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa.
Asante, Mungu awabariki sana. Thank you msomaji. Tumpe Yesu sadaka nzuri kanisa. Sasa Yesu alipoulizwa siku ya mwisho kutakuwa kuna nini, alipoonyeshwa jengo kubwa kubwa, Yesu akasema hakuna jiwe itakuwa juu ya jiwe nyingine. Na akawaambia tena kutakuwa kuna vita juu ya mataifa nyingine, taifa moja itavamia taifa nyingine na taifa nyingine itavamia nyingine. Akasema kutakuwa na mtetemeko ya ardhi, earthquake. Akasema kutakuwa na njaa. Mtakapoona hayo yote, mjue ya kwamba dunia inakaribia kuisha. Na akasema manabii wengi watakuwako wakutabiri uongo kwa neno la Mungu. Na tena akasema ya kwamba upendo ya wengi utapoa. Yaani upendo ya wengi siku ya mwisho Wakristo hawatapenda Mungu. Watakuwa walegevu kwa kupenda Mungu kwa sababu ile siku imekaribia. Upendo ya kupenda Yesu itakuwa imepoa. Hawatakuwa napenda Mungu sana. Hawatakuwa napenda kanisa. Hawapendi maombi. Hawapendi kusifu Mungu. Watu wanakuwa na shughuli zao. Hiyo ni Yesu amesema. Sasa akawaambia ndipo ile siku ya mwisho itakapokaribia, mjue kwamba imekaribia. Lakini Yesu anasema nini? Kwamba yeyote atakayevumilia hata mwisho ndiyo atakayeokoka. Mtu yeyote atakayevumilia hata mwisho ndiyo atakayeokoka. Hiyo ni mstari wa 13. Mtu yeyote hiyo atakayevumilia kupenda Mungu wakati wa mwisho kama huu, maana imekaribia. Mtetemeko wa ardhi mnaona vile inapiga nchi za nje. Earthquake juzi imeua watu wengi. Hayo yote ambaye Yesu amesema mmeyaona, manabii ya uongo mnaoyaona, hata hapa kwenu iko, mnaona kwa runinga zenu, watu wanadanganya kwa kuhubiri injili mbaya. Hayo ndio mambo Yesu alisema mtakapoona hayo niko karibu kukuja. Mnaona nchi za nje vile wanakufa kwa mtetemeko ya ardhi. Wiki iliyopita, mwezi iliyopita nyingine imeua watu wengi, kama jinsi maandiko imesema, mtakapoona mtetemeko wa ardhi, mtakapoona njaa, watu wako na njaa, watu wanakufa na njaa sasa hivi tukiongea. Kuna watu hawana chakula. Yesu akatabiri, mtakapoona haya mjue ya kwamba ukombozi wenu iko karibu. Haleluya. Sasa ile mwisho, tuko katika nyakati za mwisho sasa. Katika unabii tumekaribia siku ya mwisho. Hivi karibuni Yesu anarudi.
Kwa sababu tumeona njaa na sasa iko njaa. Mumeona manabii ya uongo na sasa kuna manabii ya uongo. Mumeona vita inavamia nchi nyingine, wanapiga nchi nyingine. Haleluya. Na hii ndio Yesu alitabiri, mtakapoona haya. Na hakuna vita ambayo imekuwa kama ya saa hii. Unaona Putin kule Russia. Russia inavamia Ukraine. Wewe unafikiria ni mambo tu ambaye kidogo. Nchi nyingine wanachukua mabomu. Mmekuwa mkiangalia na ilikatisha mataifa. Watu wamekufa Ukraine kwa sababu yule wa Russia ametiwa moyo ngumu ili maandiko yatimie. Watu wengi Ukraine hawako, manyumba imeangushwa chini, kama vile Yesu alivyosema. Haya yametimia. Akasema mtakapoona haya mjue ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya. 13 nasema nini? Anzia 12.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Na kwa sababu ya ile maasi ya kuongezeka, yani waasi wataongezeka, yani waasi wa neno la Mungu. Watu hawatakuwa wanapenda Mungu. Wewe unasikia kabisa wewe hutaki mambo ya Mungu. Wewe unasikia ya kwamba roho yako haitaki Mungu kwa sababu ya kuongezeka hiyo.
na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wengi utapoa,
Pendo ya kumpenda Yesu, hawatakuwa wanapenda Yesu.
lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Lakini wale atakayevumilia na Yesu, hiyo ndiye ataokoka siku ya mwisho.
ndiye ataokoka.
Tumpe Yesu sadaka na shukrani kwa sababu ya hiyo.
Amen. Amen.
Hiyo peke yake. Maana kama upendo wa wengi haingepoa, watu wangekuwa wamejaa hii viti. Kwani unafikiri watu wangekaa hapa, huwa wanajaa hapa, wako wapi? Ni nini imefanya mtu asikuje? Tungekuwa na watu wengi wamejaa mpaka nje. Lakini kwa sababu watu ni siku za mwisho, kuna spirit, roho inakuja ndani ya mtu, anasahau mambo ya Mungu. Mtu tu anakuwa anaanza kufanya maneno yake. Ni kwa sababu imetabiriwa. Lakini wale ambao wamechaguliwa, hata kama ni watu watatu, wanne, watano. Mungu akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu akauliza Mungu. Haleluya. Ukienda Sodoma ukipata watu 40 itakuwaje? Akasema sitaua. Akakuja mpaka watu watano. Ni Abrahamu anauliza Mungu, utawaua? Sitawaua. Akakuja mpaka watu watano, akasema hata nikipata waaminifu watano sitaua. Haleluya. Sasa hapa anasema heri wenye kuvumilia mpaka mwisho, maana hao wataokoka. Kuokoka ni kwenda mbinguni, utaokolewa na Mungu. Lakini shughuli za kila mtu ako na shughuli hapa na pale, anakimbia to and fro, to and fro, to and fro, shughuli mingi, watu wanasahau Mungu. Kwa sababu this bad spirit imekuja ndani ya watu ya kupoteza watu, kutojua ya kwamba ile siku imekuja. Yesu akasema yule atakuwa shambani hatarudi kwa nyumba, yule atakayekuwa kwa mahali fulani hatarudi, maanake ile siku imekaribia, siku ya kanisa kunyakuliwa. Ukiwa shambani wewe unaenda, ukiwa kwa nyumba unaenda, lakini watu watakuwa na shughuli yao nyingi. Unasikia shughuli inakuwa nyingi, spirit mbaya imeingia watu kwa kutopenda Mungu. Hata watu wasukumwe namna gani kumpenda Mungu, hawezi sukumika kwa sababu hawajateuliwa. Sasa baada ya hiyo vita ya Russia na Ukraine kupigana, kabla haijaisha, unabii mwingine Ikatokea. Haleluya. Ambaye ni unabii ambaye si mambo mazuri kwa dunia, lakini ni mambo mazuri kwa wale ambaye wako katika Kristo Yesu. Amen. Muda tu kidogo, Russia imepiga Ukraine. Mtu anisaidie kutengeneza sauti. Imepiga Ukraine. Sasa ile unabii wa Danieli ikatimia. Daniel akiwa katika maombi, haleluya, Mungu akamuonyesha mpaka sasa, akaonyesha ufunuo. Wangapi ambaye tuko naona mawazo inaenda mbele, inaenda, mnaanza kupotezwa tu. Usikubali kupotezwa. Hata kama ninahubiri polepole, hata kama sihubiri kwa sauti ama sihubiri kwa kupendeza. Unajua watu wanapendanga mahubiri ya kupendeza, ya ile ya kupendeza. Na Mungu hakujangi hivyo. Saa ingine anakujanga polepole, hata huwezi kujua. Mtu mmoja, watu wawili wametembea, wanatembea kule, wanaelekea Jerusalem. Wakatembea wakiulizana, hii mambo ambayo ilitoka Jerusalem, hii ni mambo gani? Walimuua mtu ambaye anaitwa Yesu na tumesikia amefufuka. Akamwambia, wewe umesikia? Akasema Wayahudi walimuua, siku ya tatu tunasikia amefufuka. Sasa wanaenda watu wawili kwa barabara wakiombana, hey, hiyo mtu alikuwa anaponya watu, ilikuwa nini na kwa nini akauawa? Story tu kama vile nyinyi mnafanyanga barabarani. Hey. Akawauliza, hii mambo mnasema ni nini? Ile watu akawaambia, kwani wewe ni mgeni Jerusalem? Hii mambo yote kila mtu amejua. Yesu alikufa na akafufuka. Wewe umetoka wapi wewe? Tumpe Yesu makofi nzuri. Wewe umetoka wapi? Na unajua anauliza Yesu kwa sababu haoni kama ni Yesu hawa. Yesu anasema niambie. Akamwambia Yesu, Yesu wa Nazareti alikuwa na hii watu wamemuua na amefufuka. Na hawamjui ni Yesu kwa sababu alikuwa amefungwa macho. Akatembea na Yesu. Yesu akawapa kitu akakula samaki. Macho ikafunguka, wakaona, kumbe hii mtu alikuwa ni Yesu. Na Yesu akapotea akaenda. Tumpe sadaka nzuri Yesu. Kwa hivyo Yesu huja kwa njia nyingi. Anaweza kuja kwa kupitia kwa dirisha, na anaweza pitia kwa mlango, na anaweza pitia juu, na anaweza pitia mtoto, hata apitie kwa mama mzee na akaongea. Haleluya. Hata wakati mwingine punda aliongea, akanena, akamwambia watu, Balaam, mbona unanipiga? Wewe uone malaika? Kumbe kuna malaika na kisu. Hakuona, lakini punda ameona. Malaika ametoa kisu, anataka kumua. Wewe umuoni? Kwa hivyo neno la Mungu inakuja kwa njia nyingi. Hata mawe inaweza ongea na inaongea neno la Mungu. Hata mtoto anaweza ongea na ni neno la Mungu. Yaani Mungu anaweza pitia kila sehemu. Kwa hivyo saa ingine usishangae unaona mhubiri wako kanaongea kana kwamba ni mdhaifu. Na kumbe wakati huo unaona ni mdhaifu, kumbe ndio Mungu anaongea. Unaona? Na kumbe wakati unaona mhubiri yako na nguvu, anapiga kelele, anatoa sauti, kumbe hata hakuna Mungu. So Mungu kuja kwa njia tofauti. Elijah alipoingia kwa pango akajaribiwa, mtetemeko akakuja kubwa, lakini akasikia kwa moyo wake hiyo sio Mungu. Akasikia hiyo sio Mungu. Ile kivulivuli, ile Ile mnafunganga milango alafu ndio paa isitoke. Ile upepo kali ikakuja. Lakini Elijah akasikia, hapana, sio Mungu. Akangoja Mungu tena. Nguvu za radi zikakuja, lakini akasema hapana. Akasikia ndani bado sijasikia kama ni Mungu. Haleluya. Lakini alisikia sauti nyembamba, nyororo. Maandiko yanasema nyororo. Ninafikiria ilikuwa sauti kama ya mtoto mdogo. Akajua sasa hii ni Mungu. Ndio akatoka, kwa sababu alikuwa amejificha. Akatoka akasema ya kwamba kumbe Mungu anaandamana pamoja na mimi. Mungu anakuja kwa njia mingi sana. Haleluya. Sasa Jumapili iliyopita Roho wa Mungu amenena hapa juu ya Israeli kwamba yeyote atakayebariki Ibrahimu na Mungu atambariki mtu huyo. Hapa ile ibada ya Jumapili. Na mtu yeyote akilaani Ibrahimu na Mungu atamlaani. Haleluya. Mtu yeyote atakayebariki Ibrahimu, atakayebariki Israeli, naye Mungu anakubariki. Na yeyote ambaye atakayelaani, umelaani Mungu na Mungu anakulaani. Haleluya. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa karibu na Mungu. Sasa Danieli, Mungu akajia Danieli akaona siku za mwisho, ufunuo wa siku za mwisho. Naongea kwa habari ya Danieli ambaye mnasikia alitupwa kwenye shimo, kulikuwa na simba wakali. Na alitupwa huko si arudi, alitupwa ili simba wapate nyama. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na Danieli, sasa simba ikawa ni paka, akawa kupapasa kama paka. Simba inamrukia, wanakuwa marafiki wanacheza cheza na kama vile wewe unachezaga na paka. Na ni simba wana njaa. Kaanza kushikashika hivi, wanakuwa marafiki. Kwa sababu Daniel alikuwa na Mungu. Mungu alikuwa ndani ya Daniel. So simba akageuka, mawazo yao sio simba tena, akawa ni paka, wanaanza kucheza cheza na Danieli. Kwenda kuangalia asubuhi, Danieli yuko. Hii ni mtu aina gani ambaye simba haiwezi kumla? Danieli akaona ufunuo. Amen. Tusome katika kitabu cha Danieli mstari wa 9, tusome 27 peke yake. Haleluya. Sasa Mungu huja kwa njia tofauti, na mtu wa Mungu ako tayari kupapanua ama kujua hiyo ndio sauti ya Mungu. Sasa Danieli akaona siku ya mwisho vile itakuwa. Akaona mahali pengine akasema siku ya mwisho kutakuwa na maarifa. Akili mingi itatokea siku ya mwisho. Hiyo ndio moja, andika mahali, siku ya mwisho kuna maarifa. Maarifa moja ndio mko naye nyinyi. Haleluya. Watu watajua sana maarifa, vitu itatokea ajabu. Soma.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi.
Danieli, soma katika Danieli 9. Danieli, angalia Danieli 27, 9:27 Daniel. Yes, ndio Yes.
Na nusu ya juma hilo, na akaikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake ikasimama chukizo wa nini? Wa uharibifu. Haleluya. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Na Yesu amesema katika Mathayo, mtakapoona yule mharibifu amesimama mahali patakatifu, mjue ya kwamba Kristo amekaribia. Sasa Danieli anaona ya kwamba yule mharibifu amesimama na akakomesha sadaka, yaani ibada za Mungu. Inua mikono yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Akaikomesha ibada ya Mungu na dhabihu. Hiyo ndio Danieli aliona. Sasa juzi, last week, Jumamosi, tulikuwa hapa Jumapili. Hii neno ikatimia. Israeli alipigwa, Israel siku ya Jumamosi alipigwa makombora mingi sana. Wakipanga Ijumaa moja na nusu, yani wiki moja na nusu, wakipanga jinsi ya kulipua Israeli. Wakapiga Israeli siku ya ibada ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, wakiwa katika Sabato, wengine wakiwa kwa mambo yao wakipumzika, kama vile wao wanafuata Sabato. Israel siku ya Jumamosi ndiyo Sabato, watu wanapumzika. Sasa maadui walikuwa wamepanga kuipiga Israeli siku hiyo, na wakapiga wakati amepumzika. Na Israeli ni Abrahamu, kama vile aliyesema yeyote atakayelani Ibrahimu ni mimi nitamlani, na yeyote atakayembariki Abrahamu nitambariki. Wakaguza Israel. Na ndiyo anasema mtakapoona yule mharibifu amekanyanga mahali patakatifu. Ndio ilifanyika juzi. Hakuna wakati Israeli imepigwa kama juzi. Na Yesu akasema mtakapoona haya, mjue ukombozi wenu umekaribia. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Wakakanyanga waharibifu, wakakanyanga Jerusalem, wakakanyanga Israeli, wakawaua Waisraeli. Kwa sababu ni watu wa Mungu. Kwa sababu ukichokosa Israeli, ukiguza Israel, umeguza Mungu. Maana anasema atakayeguza, atakayelani, nitamlani. Sasa hivi mkiangalia katika runinga zenu, katika television hizi za nchi za nje, hata kwa simu zenu, mnaona Israeli, Palestinian wanapigwa na Israeli, kwa sababu ni watu wa Mungu na Mungu anawapatia nguvu ya kupiga. Ndio neno la Mungu litimie. Hii vita ambayo mnaona saa hii sio mambo mazuri kwa dunia saa hii, kwa sababu Israeli imeguzwa. Waarabu sasa wataungana wote, manchi mbalimbali wataungana, hata hapa Kenya wataungana, hata nchi zingine wataungana kwenda kusaidia nchi fulani, na hii nchi zingine watasaidia nchi fulani ambayo mnaiona saa hii. Wote wataingia kupiga Jerusalem. Na maandiko yanasema kabla ya kupiga Jerusalem kumaliza, ndipo Mungu atakapoonekana. Haleluya. Na Mungu ataonekana kwa ishara na kusaidia Israeli. Kwa hivyo hii si vita ya kawaida.
Ni vita ambaye watakatifu wanaambiwa inueni macho yenu muangalie mbinguni, na yeyote atakayevumilia ndiye atakayeokoka. Hii vita ambayo mnaona Jerusalem imeguzwa ni ambaye ilitabiriwa na Yesu akasema, na Daniel akaongea habari yake. Na sasa juzi last week bado wanapigana mpaka saa hii. Bado mamisaili inatupwa kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa inajiunda, tunaenda polepole ili tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Dunia itajiunda kwenda kupiga Israeli na Mungu atatokea kuokoa Israeli. Muda miaka ambaye si mingi ama muda ambaye si mingi, utasikia nchi pia ya Kenya, nchi sijui ya Uganda ama ya wapi, wametuma majeshi huko kwenda kusaidia Israeli. Mwingine anatuma yake inaenda kusaidia Waarabuni wa Palestinian. Sasa inajiunda. Alafu baada ya hiyo, kwa sababu ni vita ya watakatifu, ni vita ya imani, ni vita ya dini itaingia. Dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo wataanza kupigana. Wataanza kwa sababu ni ya imani. Sasa kila jirani atachukia jirani mwingine. Watu wataanza kukorogana. Lakini maandiko yanasema inakuja siku hiyo, na yeyote ambaye atakayevumilia atamuona Yesu. Atavumilia kwa imani, utamuona Yesu. Haleluya. Kwa hivyo unapoona nchi hii inavamia nchi nyingine, ujue Yesu amekaribia. Manake amesema katika Mathayo 24 mstari wa kwanza uendelee mpaka chini umalize, yanakuambia jinsi utakapoona hii, mimi niko karibu. Kwa hivyo Yesu ako karibu. Isaya naye akaona siku ya mwisho. Mathayo 3:1. Isaya naye anaona Injili ikihubiriwa, maana siku ya mwisho ndio hiyo. Haya mambo yote yanatokea ndio mtu wa Mungu unajitayarisha kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Sasa ni wewe kujitayarisha kwa sababu ya kuja kwake Yesu Kristo. Ulio tayari na hekima. Wale wenye hekima. Hebu rudia hiyo mstari wa 15 kwa hiyo Mathayo 24, rudia chapter, I mean verse 15. Kwa hiyo chapter 24 verse 15. Mtakapoona chukizo ya uharibifu ile iliyonenwa na nabii Danieli imesimama patakatifu. Patakatifu ni Israeli.
Amen.
Mtakapoona yule chukizo ya uharibifu, kwa sababu aliharibu, ni mharibifu.
Amen. Asomaye na afahamu.
Na asomaye, nyinyi sasa mnayesoma na ufahamu mambo haya.
Amen. Amen.
Hii chukizo ni nini?
Amen.
Uharibifu hii ni nini?
Amen.
Mbona Israeli anapigwa?
Amen.
Na maandiko yamesema mtakapoona amesimama mahali yule mharibifu katika mahali patakatifu, mjue kwamba ukombozi wenu imekuja.
Amen. Amen.
Soma Matthew 3:1 and 2.
2 to 3.
Aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio? Na kusema, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen. Kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani,
Kwa sababu hiyo, sauti ya mtu aliye nyikani,
itengenezeni njia ya Bwana,
itengenezeni njia ya Bwana,
yanyosheni mapito yake.
yanyosheni mapito ya Bwana.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia.
Tumpe Yesu sadaka nzuri. Isaia anaona mpaka wakati wa Yohana. Akasema, ninaona mtu anahubiri kwamba tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Ile kuharibu, maana hakuna jiwe litakuwa katika jiwe lingine. Mwanadamu atakuwa wanakufa, watu watakuwa hawana la kufanya, wanakimbia huko na huko. Kama saa hii watu wa Palestina na wengine hawana la kufanya, hawana manyumba, imebomolewa yote, wanakimbia huko, wakikaa kwa nyumba bomu inafika. Sasa anasema hapa, ile ufalme itakapokaribia, watu watakuwa wanakimbia kule na kule, shida itakuwa nyingi, watu watakosa kupenda Mungu, manabii ya uongo wanatokea, hata wengine watashusha moto, wengine watajiita Mungu, wengine watajiita Kristo. Lakini hapa katika maandiko anasema tubuni, nyosheni mapito ya Bwana, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yeyote ambaye anataka kuingia katika ufalme wa Mungu na asomaye na aelewe ni nini, uelewe nyakati hizi tuko ni nini, tuko wapi. Haleluya. Lakini hapa anasema ufalme wa Mungu, Yesu anakuja, amekaribia. Sasa Yesu kwa Mathayo 3 anapokuja anasema tengenezeni njia yako, nyosha mapito yako, tengenezea Yesu mahali atakuja kupita. Hiyo ni moyo wako uitengeneze. Tengeneza njia yako, tengeneza maneno yako, nyosha mapito yako, karibia Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu inakuja saa hii. Imekaribia. Hii ufalme imekuja kwa sababu yule mharibifu tayari ameshatokea, akaharibu Israeli. Israeli nao wanapigana. Haleluya. So msifikiri hii vita mnaona, na ni vizuri muangalie. Mtu wa Mungu unaangalia Biblia, halafu unafungulia TV, unaangalia mko wapi. Unaangalia maandiko, unaangalia, oh, kumbe hii maandiko inasema ndio hii. Unaangalia kwa TV, unaangalia unafungulia CNN, Al Jazeera, BBC. Siku hizi hata hauna haja kununua TV. Ukiwa na simu iko na kila kitu. Iko news, iko kila kitu kwa simu yako. Unaangalia. Mtu wa Mungu anasema na asomae na afanye nini? Aielewe. Angalia dunia vile iko ndio tujue tuko wapi. So kulingana na unabii ambaye tuko sahi, dunia imebaki kidogo sana, imebaki sehemu kidogo. Hii dunia inaisha.
Na utadanganywa, unaona bado tunaendelea. Yesu akasema itakuwa ni kama kufumba na kufumbua wakati kanisa inakuja kunyakuliwa, hautajua. Yesu akasema wengine atakuwa kwa harusi wanaoana, mwingine atakuwa na shaga unga, mwingine atakuwa analima shamba, mambo inaendelea kama kawaida. Lakini ile tarumbeta itapigwa bila watu kujua, na kanisa itakuwa imenyakuliwa. Wewe unaona mambo ni mazuri, tuende sokoni, unauza tomato yako, unafanya nini, unajenga. Wewe utajua, watu hawatakujua ile siku imekaribia, watajua tu ni kawaida. Anasema watu watakuwa wanakunywa pombe yao, wanafanya shughuli zao, maendeleo yao, lakini ile siku hawatajua. Lakini watakatifu wanaambiwa asomae afanye nini? Afahamu. Ufahamu ya kwamba uko wapi. Maana yule asomaye katika roho na kuelewa anajua mahali tuko sasa ni Kristo anarudi. Maana vita inajiunda sasa. Kila taifa itajiunda na ingine. Ukiona Mrasha ameongea juzi, kwa sababu kiburi kimemjaa na ubaya ndani ya Mrasha Putin, ile kiburi ya kupiga Ukraine, kwa sababu nchi zote za Kiarabu wanachukia Israeli, kwa sababu Israeli ni mwanzo. Haleluya, amen. Ni Ukristo ilianza pale, ndio sisi tukue hapa. Hii mambo ilianza Israeli. Wangapi wanasikia tuko pamoja? Ukombozi wetu ama Yesu alianza Jerusalem. Hata Yesu alisaliwa Israeli. Akasaliwa sehemu ndogo tu, hakusaliwa Jerusalem. Akasaliwa sehemu ndogo kama Kilifi. Bethlehem. Akasaliwa huko, akaanza injili huko. Hata manabii ilianza huko, hata maandiko kuandikwa ni kule. Sasa historia yote hii ambayo unasoma Biblia iliandikwa kwa Jerusalem. Mungu, kwa sababu Mungu akasema mimi ni Mungu wa Israeli. Wangapi wanasikia hii maneno? Na ukiboeka ni sawa tu, lakini mtu ana roho ya Mungu, yeye husikiza neno la Mungu. Hii neno inaelekea wapi na ina faida gani kwangu? Sasa Waarabu wote hawapendi Israeli kwa sababu Waarabu ni Waislamu 100% ama 91% ni Waislamu. Think 1% peke yake unaweza kuta Mwarabu ameokoka anapenda Yesu. Lakini zile zingine nchi ya Waarabu yote ni Waislamu. Hata hawa mko nao hapa. Lakini kuna wale wamekombolewa na Yesu. Ndio nasema 1% ama 2%. Wengi wao ni Waislamu. Ndio wanachukia Israeli kwa sababu ni Ukristo. Haleluya. Na ndio unaona watajiunda kwenda kusaidia Wapalestina. Wapalestina walipigana hata wakati wa Ibrahimu, wakipigana na Israeli. Sasa nakuleta uelewe tuko wapi. Sasa hiyo Wapalestina wamejiunga na taifa lingine ya Kiarabu kuvamia Israeli na kutupa makombora huko na kuteka nyara wanawake. Kama vile maandiko watateka nyara wanawake, heri yule atakaye ama yule hatakuwa wakati huo, isikuwe wakati wa baridi. Waliuawa bila huruma.
Sasa watajiunda, watajiunga, sio kujiunda. Hapana kujiunda, ni kujiunga pamoja ili kupiga Israeli. Russia naye, Mrussia ameongea akasema, ninawaonya wale watu wanataka kujiunga na wale wengine na Israeli ili kupiga Wapalestina. Ninawaonya. Kwani yeye ni nani? Ni kwa sababu katika unabii yeye ndio mmoja ya kwenda kupigana. Russia, South Korea, Korea watajiunda kwa sababu ni watu wana silaha kubwa kubwa. Naye Muamerika anasaidia Israeli kwa sababu Muamerika na Israeli wako pamoja. Kwa sababu hata injili ilipotoka Israeli, wanafunzi walienda mpaka Asia wakahubiri injili, ikaenea huko. Ukristo iko mwingi huko. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Hayo mambo nayaleta ndio muelewe tuko wapi. Alafu inakuja vita inaitwa Armageddon. Yaani vita ya tatu duniani ndio inajiunda sasa. Na unajua hiyo vita ikijiunda ya tatu, sasa Yesu ndio anakuja ananyakua kanisa. Atakuwa amenyakua kanisa lake. So sasa ukichora ramani ile map yako, mtu wa Mungu anajua sasa hapa. Unajua mkimbiaji, kama muangalie wakimbiaji wanakimbia athletics, si wanakimbia wakiwa wengi, wakiwa wengi. Sasa wanaanza kujua imebaki madakika ngapi ili nifike mwisho. Unaona alikuwa anakimbia polepole, ana time mwingine. Akijua tu dakika fulani, kama dakika 10 ama 15, hiyo mkimbiaji walikuwa unaona anaanza kutoka piu, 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 kwa sababu anajua anaenda kufika mwisho. Hata Wakristo ni hivyo. Sasa wewe ni piu, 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 piu. Mambo yako unatengeneza vizuri, unanyosha mambo ambayo haijakuwa mzuri. Saa hii ukumbuke kuhusu ufalme wa Mungu kwa leo na kuendelea. Kumbuka tu kwa ufalme wa Mungu. Namwambia Yesu, usinisahau Yesu utakaponyakua kanisa. Na ndio mjue unabii inakuja. Yesu alipokuwa msalabani, mmoja akamwambia usinisahau, mwingine akamwambia jiokoe. Yesu katikati. Haleluya. Kwa hivyo dunia inaenda kuharibika na dunia inakaribia kuchomwa. Hii dunia inachomwa na wenye dhambi wanachomwa. Tunaenda kuingia katika ufalme mwingine. Achana na utajiri ya hii dunia. Hii haikufaidi kitu, lakini utajiri ya uzima wa milele tafuta hiyo. Tafuta hiyo utajiri hiyo ya ufalme wa Mungu peke yake. Hii mambo ingine ya dunia hii hakuna. Manake tuna matumaini ya kwamba tunaenda kwa baba wetu. Tunaenda, Yesu akasema nimeenda kuandalia makao na ikikamilika ninakuja kuwachukua. Sasa ni nini ingine? Kama umepata sukuma yako, mchicha yako, umepiga, tumbo imekuwa, unashukuru Mungu, asante kwa hii mchicha, asante kwa sukuma hii umenipa leo, asante kwa chai rangi hii. Asante kwa uzima ya leo, kwa sababu mnajua ninaenda nyumbani. Hiyo ndio mtu wa Mungu, lazima akili yako ijue tunaenda nyumbani. Lakini kama hujui, sasa mambo yako itakuwa nyingine. Sasa ukijua, unaenda kujitakasa, unakaribia Mungu, unakaa kwa mikutano ya Mungu, unapenda ibada za Mungu, unakaa kwa njia ya Mungu, unanyosha mapito yako, kwa sababu ufalme wa Mungu imekaribia. Hakuna kitu kingine. Unaona mtu mlikuwa naye asubuhi, kufika jioni hayuko. Hata unashangaa, hata tulikuwa naye. Sasa tulikuwa tunaongea naye, tumepanga hivi, hayuko tena, hayuko. Ameenda akaanguka barabarani, akagongwa, akakufa. Nani fulani? Sisi tulikuwa na, hata tuliongea naye kwa simu. Maandiko Yesu akasema, heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Kama moyo wako ikiwa safi, tuachane na mambo mingi, maana ufalme wa Mungu imekaribia. Yesu anakaribia sasa hivi.
Na akasema yeyote atakayevumilia hadi mwisho ndio atakayeokoka. Kumaanisha kuna shida. Kumaanisha kuna nini? Kuna shida. Hata ile shida mnapitia saa hii, tunapitia saa hii, si kidogo, ni ngumu, maisha ni ngumu na inaendelea kuwa ngumu. Mtangoja serikali awasaidie, hakuna. Mtakuwa mnalaumu tu president. Hii president alituambia bottom up. Mbona vitu haiendi? Unajua mtajiuliza, hakuna vile vitu itakuwa mzuri. Inaenda kuwa inakuwa ngumu. Jana mafuta imeongezwa, petroli, mliona vile watu wamepiga kelele. Imeongezwa tena. Iliongezwa na bado inaongezwa. Hata chumvi itaongezwa, kibiriti itaongezwa. Bei ya mafuta ya kupikia itaenda juu, bei ya nyumba itaenda juu, kila kitu itakuwa juu. Sema president alisema, ni unabii inatimia, itakuwa ngumu. Lakini yule ambaye atakayevumilia kukaa na imani, hata ukichinjwa, anasema atawashika, hata atawapeleka magerezani. Tusifikiri tunaenda mambo mazuri, mambo haiendi vile, hata serikali atakusaidia. Inua mikono kama serikali amekuletea mkate asubuhi, nione. Tangu nani ameona? Serikali wamekuja asubuhi kwako wakasema barikiwa na hii mkate. Ile mkate tu. Ile jina ya mkate inaitwaje ile kamkate? Mkate tu. Sema sisi ni serikali tumefika kwa Ronald. Ronald, kong kong kong. Karibu, sisi ni serikali, tumesema tukuletee mkate asubuhi. Inua mkono kama iko. Wapi? Hakuna. Kama una pesa yako ya kununua hiyo mkate, utakaa bila mkate. Kama una pesa yako ya kununua mboga, utalala njaa. Alafu unapiga makofi. Amekuja, tusaidie, mfalme amekuja. Mimi nimekuja nitawasaidia. Wapi? Amewasaidia lini? Ulio nini? Wakitengeneza barabara, barabara si chakula na si nguo. Barabara ni lami ambaye gari inapita juu. Sasa kama una chakula na nguo itakufaidi na nini? Upitie kwa vumbi ama lami itakusaidia na nini? Na hakuna kitu ambaye inakugusa. Kwa sababu ukipewa chakula na nguo imefikia maisha yako. Si ndio? Na ukiletewa maji, wakikuletea maji si ya bure, utalipa. Si mnalipanga maji? Si mnanuanga maji? Hakuna ya bure. So maandiko yanasema hii mambo itakuwa kuna shida nyingi, dhiki nyingi ya maisha. Ndipo sasa itakapofika mpaka waseme ya kwamba wakateka watu wa Mungu. Haleluya. Tumekuwa na PIN. Siku hizi ukitaka kununua shamba uwe na ID na PIN. Hakuna kitu utanunua bila ID na PIN. Lakini zamani ilikuwa ni ID peke yake. Siku hizi lazima uwe na PIN yako. Unaulizwa PIN yako. Unanunua shamba, okay, ID na PIN. Haya, kufungua account, ID na PIN. Sasa PIN imetoka wapi? Imetoka ndio utaxiwe, tax. Serikali anajua wewe unadaiwa. Na kama umechukua PIN hapa, kama uko na PIN tu, hata kama una account, wakifanya hesabu wanakudai. Unadaiwa. Juzi nimeenda kuangalia wakati nilichukua PIN, wananidai 14,000 tangu nichukue PIN ya bure. Ya bure. Kwa sababu sasa kwani unanunua hewa? Ha. Unadaiwa kwa kuvuta hewa. Kwa hivyo kama umechukua PIN, ile PIN ya KRA, Kwa sababu lazima uchukue ndio ufanye transactions zingine. Sasa utadaiwa, wanataka ufile return kila mwaka, upeane pesa. Mnaona? Kwa nini udaiwe? Hakuna kazi umefanya, wanakudai bure, wanataka pesa kwako. Sasa itakuja waweke hiyo pin kwa mkono. Inakuja. Hata imeanza nchi zingine za kama Amerika. Wakitaka kufungua mlango kama ile, wanafanya mlango unafanya chichik, tak, inajifungua, iko hapa. Funguo iko hapa. Sasa hapa Kenya unaenda na kadi. Milango zingine zinafunguliwa na kadi sahihi. Unaenda kwa mlango unaonyesha kadi, inafunguka. Sio funguo kama ile. Iko hapa Kenya, hata Kilifi pengine kwa manyumba zingine ziko. Unafungua mlango na kadi, unaonyesha tu, inafahamu ni namba fulani, inafunguka. Sasa Amerika wameweka, nchi zingine naweka kwa mkono, mlango inafunguka. Wewe unaenda kwa supermarket, unaona hawana haja kuangalia bei ni gani, wanaangalia kwa mashine, anamulika vitu ambayo hujui nini imeandikwa, inatoa bei. Sasa ndio inafika sasa, utakuwa na kitambulisho yako ya kwa mkono, unawekwa ndani ya mkono hapa na kwa uso. Wewe unataka kujulikana, Ronald wewe ni wa wapi? Ni wa Kilifi. Wanachukua mashine wanafanya tik hapa, tik, inaonyesha Ronald anaishi Kilifi, ni mtu wa wapi, ni mtu wa pande gani, anaonyesha details zako zote. Ile mashine iko hapa, umeshapigwa chapa. Pesa zako zitakuwa zinakaa kwa account, hawahitaji cash, inakaa. Sasa wewe ni kwenda kwa supermarket, unasema nataka sukari, nataka chumvi, nataka nini, alafu unaenda kwa ile machine, unaonyesha mkono wako, wanasoma mkono titit, wanakata pesa hapa kwa mkono yako. Sasa titit, inatoka. Nataka kununua hii, titit, kwa mkono yako. Hiyo ndio mambo inakuja. Lakini maandiko yanasema nini? Mtakapoona hiyo namba ambayo mnaijua inaitwa 666, 666, na yule ana hekima na afahamu hii namba ni ya kibinadamu ambaye Mungu hatapenda watu wake washike. Sasa utafanya nini? Na ukikuwekwa hiyo, wewe umeabudu sanamu. Maanake yote atakayekuwa na hiyo namba si wa Mungu. Kwa hivyo lazima uvumilie njaa, uvumilie kuteseka mpaka Yesu arudi. Wengine watawacha Yesu kwa sababu umeteseka, umefungiwa, hakuna ununui wala uzi, hutauza. Hiyo ni nyakati za mwisho, tunaenda hapo. Siku hizi wewe uko na dunia kwa simu yako, dunia nzima wewe unabeba kwa mfuko. Hiyo simu iko dunia nzima. Ukitaka hiyo simu, letee mimi hiyo simu yako, kuja naye, yote iko hapo. Mnaona? Danieli akasema 12 siku za mwisho kutakuwa na maarifa. Dunia iko hapa. Hata nyinyi ndio mnatumia hii simu. Ukitaka kuangalia saa ya Amerika ni saa ngapi saa hii, iko na joto, anakuambia. Ukitaka kujua uko wapi hapa Kilifi, unafanya, anakuambia saa hii umesimama Kilifi mahali fulani. Ukitaka kujua Malindi ni kilomita ngapi, anakuambia. Ukitaka kuja kwa kanisani na ujui kanisani ni wapi, hii simu unafanya ta ta ta, inakuleta, inakuambia piga kona, turn right, turn left, hapa inakuleta everything here. Yaani wewe unabeba dunia kwa mfuko yako, iko hapa. Wewe unatembea tu na huku na dunia, all the world iko hapa. Unatembea naye, unatoa dunia, unaangalia, unaweka hapa, dunia ndio unabeba. Wewe unafikiria ni raha na sio raha. Wewe unafikiria umejua na hujajua. Kumbe siku ya hatari inakuja. Barikiwe sana. Ndio Danieli akasema siku za mwisho kutaongezeka maarifa. Simu inakuambia turn right, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini kwa sababu ya ile mwanadamu kutojua na kutofahamu Ile siku ambayo imekaribia, anaona tu ni kawaida. Unaona tu mambo ni kawaida tu. Mambo hata unaendelea. Haleluya. Kwa hivyo si mambo mnapoona mambo inaendelea kuwa usifikiri ni mambo mazuri. Ni wakati wako wa kujua ya kwamba hii nyakati ni siku za mwisho, na mimi nataka kushukuru Mungu, nataka kuwa mtakatifu, nataka nitumikie Mungu ili nipewe taji ya uzima. Ili Yesu akifika tu amekuja nipewe taji ya uzima. Hiyo ndio mtu wa Mungu. Haleluya. Ile mambo hujafanya unafanya sahi. Haleluya. Mambo ambayo imesalia kwako sahi unamaliza. Unakuja kwa ibada za Mungu, unapenda Mungu zaidi kuliko vile ulikuwa unapenda. Mambo yako inakuwa juu kwa sababu hujui siku ile tarumbeta itakapolia. Hata inaweza ilia baada ya hii vita kujiunda, watakatifu watakuwa wamenyakuliwa. Haleluya. So msingojee Ruto akuletee chakula, anataka kutoka kwako. Atakwambia wewe hujalipa tax, lipa, na anakufuata serikali. Na kama hujalipa ni lazima ulipe, wanakustaki. Kwa hivyo tegemea Mungu, ingia ndani ya Mungu sana. Ile chakula umepata, shukuru Mungu kwa hiyo. Na kama hukupata leo, atakupatia kesho. Kama hukukula leo, kesho utakula. Kwa hivyo shukuru Mungu na kukaa katika utakatifu, ukijua ya kwamba siku hiyo ambayo Yesu amekaribia. Yesu akasema, angalieni mti vile anatoa ile maua kwanza, alafu kisha anguka, mnajua ni nini inakuja? Ni matunda. Kwanza inakuja, alafu ikiwekwa anazaa matunda. Sasa muangalieni vile imechipuka sasa hii. Kwa hivyo usidanganyike mtu wa Mungu, ujue ya kwamba sisi tunaenda mbinguni. Ufalme wetu na ukombozi wetu ndio hii imekaribia. Na lazima tushangilie hiyo na kufurahia hiyo kwa jina la Yesu, ili tusije tukadanganywa na dunia. Simama katika jina la Yesu, simamieni kwa miguu yenu.